Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tuliona katika darsa iliyopita qaul ya Sheikh Ibn Abi Nabhan katika ta'liq yake aliyoiweka kuhusiana na majadiliano yaliyopita kati ya Al-Ash'ari na mwalimu wake kuhusiana na wale vijana watatu. Kisha Sheikh Ahmed bin Hamad Al-Khalili akaendelea kwa kusema, akiwa yupo katika kuirudi kauli hii ya Sheikh Ibn Abi Nabhan katika suala hili la kielimu, akasema: waqad suila tilmidhuhu al-Muhaqqiq al-Khalili an wajhi kalamihi faajab, na aliulizwa mwanafunzi wa Sheikh Ibn Abi Nabhan kutokana na usahihi wa maneno aliyoyasema mwalimu wake. Naam, na mwanafunzi mwenyewe aliulizwa ni Al-Muhaqqiq Al-Khalili, akajibu kwa kusema: Allahu a'lam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Walladhi indi fi hadha min jawabihi annahu mimma la wajha lisawabihi, na nachokifahamu mimi katika suala hili alilolizungumza shekhe, ambacho ndicho ninachojibu, ni kwamba hii kauli aliyosema Sheikh Ibn Abi Nabhan haina njia yoyote ile ya kupatia, yani hajapatia katika suala hili. Wama kunna raddina li ahadin wama kunna tariki qawla shaykhina wala raddina li ahadin min ulama'i madhhabina illa haythu la yajuzu littiba'u li kharqihi al-ijma', na hatukuwa ni wenye kuiacha kauli ya shekhe wetu wala hatukuwa ni wenye kumrudi yoyote yule katika maulama wa madhhabi yetu, isipokuwa tukifanya hivyo tunafanya kwa sababu masala iliyokuja ni masala ambayo haifai kufata tu kwamba shekhe kasema na mimi nifate, kwa sababu ni masala ambayo ina ijma', wamekubaliana maulama kwamba iko hivi. Fa inna fil mujtama'i alayhi anna mimma la yajuzu dukhulu ar-ra'yi alayhi wala wujudu an-niza'i fihi wala al-qawlu bi khilafihi abadan fi ra'yin wala din, kwani ijma' ya maulama imepita kwamba katika mambo ambayo haifai kuingia rai wala kutofautiana wala kuvutana, mambo ambayo hayafai kupatikana ndani yake mambo haya matatu tuliyoyataja, mas'alatul ilm, ni hili mas'ala, hili suala la elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati ajma'a alfuqaha fiha ala annahu ta'ala alimun bima kan wama sayakun wama lam yakun law kana kaifa yakunu, swala ambalo maulama wamekubaliana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakijua kilichopita, kilichokuwa, na anakijua kitakachokuwa, anakijua ambacho hakiwi kama kingekuwa kingekuwa vipi. Fa ilmuhu muttasi'un likulli shay'in, elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala inakienea kila kitu. La yakhfa alayhi shay'un min almumkinat wala min almustahilat wala min almafrudat.
An law kanat kaifa takunu ma'a ilmihi bi annaha la takun. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala elimu yake, hakuna kitu ambacho kinajificha katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, si katika vitu ambavyo vinawezekana kuwa, wala si katika vitu ambavyo vinawezekana lakini vimepangiwa visiwe, wala si katika vitu ambavyo haviwezekani, wala si katika vitu vya kujalia tu kwamba ikiwa hivi itakuwa hivi. Vyote hivi vingekuwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala angejua anajua vingekuwa vipi, na vile vile anajua kwamba hivi vitu haviwi. Kwa hivyo ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala inaingia kote huko. Wa illa, ingekuwa Allah hajui hayo yote, lakana jahilan bi shay'in min anwa'i al-ilmi, lakana jahilan bi shay'in min anwa'i al-ilmi, angekuwa ni mjinga wa kitu katika aina za elimu. Wa huwa alimul ghaibi wa shahadati ala al-itlaq, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mjuzi wa vinavyoonekana na visivyoonekana. Vyote Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayevijua. Fa huwa alimun bihi qat'a li'annahu bikulli shay'in alim. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hivi vyote anavijua kwa sababu yeye ni mjuzi wa kila kitu. Leo tuishie hapa insha Allah, tutakuja kuendelea katika maneno yake Al-Muhaqqiq Al-Khalili katika darsa inayofuata. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.